Definitely.
Hmm?
Yeah man.
Si tumepata uhuru mjomba.
Yeah man, tumepata uhuru lakini hatujui.
Eh? Tumepata uhuru, si tupo huru mzee. Tunasherehekea uhuru miaka mingapi sasa hivi?
Miaka 60.
Miaka 60 ya uhuru unajua.
Yeah.
Alafu Rasta anatuambia eti bado sisi ni watumwa. Hapana, sisi watumwa bana.
It depend ni uhuru wa design gani.
Eh? Watumwa, sisi tumepata uhuru au ni uhuru wa kimwili huo?
Ah, ndo nakuuliza wewe, sisi tuna uhuru gani?
Si uhuru wa kila kitu. Unaweza ukaenda Tanga sasa hivi ukaoa. Unaweza ukaenda Mbeya pale ukaoa, unaweza ukaamua utoke zako uende Kenya nini utafute mke.
Kwa hiyo online marriage. Kwa hiyo online marriage.
Sio marriage hata kula.
Aha.
Unaweza ukatoka zako hapo hivi ukaenda zako Mbeya pale ukatafuta mchele wa Mbeya ukala.
Yeah, but Lucky Dube azungumzie haya.
Umeona bana, ukaenda zako Zanzibar pale kubarizi. Tupo huru bana.
Definitely. Yeah man.
Au unasemaje basi?
Lakini
Uhuru ambao unaozungumzia hiyo ni uhuru upi?
unajua kuna uhuru wa kufanya mambo mengi sana na kuna uhuru wa fikra. Yeah, kwa mimi nazungumzia sana.
Mental slavery.
Yeah man. So mimi nazungumzia uhuru.
Bob Marley alikuwa anasema emancipate yourself from mental slavery.
From mental slave. Yeah, none but yourself you can free your mind.
None but yourself you can free your mind.
Yeah man. So, yeah man.
Mind. Yesu alisulubiwa Golgotha kwenye fuvu la kichwa.
Sasa
Tuendelee.
so ukiangalia mimi nazungumzia uhuru wa fikra mwana. Watu wengi hawana uhuru wa fikra na ndio maana watu wengi wanasaidiwa fikra badala watoe fikra zao wenyewe. Do you hear me?
Nobody can speak for you.
Yeah man, yeah man. So
Hairuhusiwi hivyo. Rasta anazungumza maoni yake, wala awekewi maoni kichwani kwake.
mwenyewe wewe uwekewe kitu ya kuzungumza, unatakiwa utoe sasa ya kwako.
Speak your mind.
Yeah man.
Twenzetu Rasta.
So
Kwa hiyo kutokana na hiyo inaonekana bado si ni una watumwa wa kiakili.
ya ndio maana nikakwambia inategemea tunaongelea uhuru gani.
Ndio utumwa ambao anauzungumzia Rasta Lucky Dube.
Ya, na huu ndo utumwa ambao unaitesa dunia leo mpaka jana, kesho, kesho kutwa. Ya, yaani watu hawajui kufikiria. Umeshaona uhuru wa kufikiria ni uhuru ambao unaweza ukaamua wewe maisha yako yaweje.
Yes sir.
Yeah, so ukiangalia Lucky Dube aliongea kwenye hizi ngoma akizungumzia mambo mengi sana.
Anasema ya kwamba niko mbali.
Hii ni album ambayo ina ngoma nyingi kama Back to My Roots.
Yes sir.
Yeah, ina ngoma nyingi, Slave yenyewe.
Na unajua mpaka sasa hivi Waafrika hatujarudi kwenye ruti zetu.
Ndo tunajitafuta, nadhani tutarudi tu, tutarudi kwa sababu time, Bobu anakuambia time will tell.
Trust me. Unajua nilikuwa nasikiliza Wakushi wanazungumzia ile movie ya Avatar. Wanasema unajua hii ilikuwa Afrika unajua.
Yeah man.
Avatar ile ni story yetu unajua.
Yeah man.
Wamekata miti yote unajua.
Wakati ule
Na ukikata miti unamuua Rasta. Kwa hiyo tumekufa yani, inabidi turudi kwenye uhai.
yeah, na wakati ule miti, yeah, miti sasa hivi labda iliyobaki mikubwa ndo kama hii tunaiona, ndo hii mibuyu ambayo sasa iko kwenye national parks ambazo sio kila mtu anaweza akaifikia.
Mibuyu. Yes sir.
Unajua miti iliyobaki ni michache sana. Na ukiangalia kwa kipindi kile miti ilikuwa ni mikubwa, almost mti, yani mti ni mkubwa sana na watu walikuwa ni wakubwa.
Yes sir. Na watu walikuwa wakubwa pia. Na wanyama.
Rastafari. So ukiangalia ni kwamba mambo yame change.
Yes sir.
Unaona deforestation imezidi.
Hivi deforestation ya afforestation.
Yeah man. Sasa yeah man.
Yes sir. Nilikuwa na tizama Rasta fulani anazungumza, anasema ya kwamba unajua hata namna ya tunavyofanya mazishi mtu anavyozikwa, it's not according to our root.
Yeah. Yeah man. Yeah.
Is sio.
Sio.
Unajua Kwa sababu the nature imekutoa wewe, wewe unatakiwa uirudishie nature ili iweze kukurudishia wewe.
Tumekopi nature. Yeah man.
Sasa sisi tunamweka mtu kwenye kinani, tunamtenganisha tena na nature.
Yeah man.
Sisi kama
Tunasahau kwamba hii ni nature.
give it back to the nature. Ndio maana watu zamani walikuwa wanawekwa kwenye miti.
Ya, na hizi vitu zipo kwenye, kwa mfano kama kabila la Wachaga, wakati huo walikuwa wakizika, wanazika kwenye miti mikubwa na
Kwenye miti mikubwa. Give back to the nature.
hauweki kwenye sijui sanduku sijui kitu gani, no, no, no.
Hapana, hiyo unamtenganisha mtu na nature tena.
Yeah man, yeah man. So vile vitu niliwahi kuvishuhudia mimi kule, na nilijifunza pia mambo mengi sana, ila sasa kwa sababu sasa hivi development imezidi na mambo yamezidi kubadilika, hii kitu kidogo inakuwa ina corrupt, unajua eh?
Yes sir. Yes sir, yes sir.
Lakini sasa tunafanya nini? Tunazidi kujitafuta kwa sababu tunaamini one day, one time, and Rastafari.
We'll be back to our root. Na artificial intelligence ya mzungu.
Ah, nothing else but only the power of Jah. Rastafari.
Elon Musk anatengeneza chip unajua.
Ah.